Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani tunaweza tukaprinti picha mbao, na picha yetu ya leo ambayo tutaiprinti ni hii hapa, na ukubwa wake ni A3. Kwa hiyo lazima niandae material yote ambayo nitatumia kwenye zoezi langu la leo. Hiki ni kibao cha A3 ambacho nitakitumia. Unaweza kama ukitoe kabisa. Zoezi la kwanza kabisa ambalo huwa tunalifanya kwenye kuprint picha mbao, lazima tukate sugar roller kutokana na ukubwa wa picha yetu. Kwa hiyo utachukua sugar roller yako na utaikata, na mara nyingi tunaikata kwa kutumia mkasi. Kwa hiyo sugar roller yangu ni hii hapa kama mnavyoiona. Haya, sugar roller huku inakwenda mistari mistari, utaona mistari inakusaidia nini? Huku ndio upande ambao unakuwa unang'aa. Hapo unaweza kutumia kibao au picha. Sasa basi, ikitokea una print vibao vya A4, labda nikuonyeshe kimoja hapa kwa mfano. Kama baada ya kufunga sugar roller yako kwa staili kama hii, kama una print vibao vya A4 utavilaza hivi, maana yake utakiweka hivi kimoja hapa kitakuja kukaa hapa, lakini nafasi hapa itakuja kubakia kwa ajili ya kibao cha pili ambacho kitakuja kukaa hapa. Unailaza hivi. Ila kama una print A3, maana yake utailaza hivi. Utailaza hivi, lakini kingine kitakuja kukitaa wapi? Kitakuja kukitaa upande huu huku. Lakini pia unapokuwa unakata sugar roller, usimeze nyama yote ya mle nje. Labda niiweke hivi. Unaona kuna nyama inabakia pembeni. Nyama inabakia pembeni. Kwa hiyo nitaangalia, kwa mfano nyama nimeiacha hii hapa, nitaangalia nikatie wapi. Nitakuja kukatia kwenye nini? Kwenye mstari huu hapa. Kwa hiyo nitakata hapa na mkasi wangu, na usikate kwa kuishia tu. Kata hapa mpaka mwisho. Utakiweka pembeni kibao chako, utakata kwa kufuata mstari mpaka mwisho kwenye sugar roller yako. Nishakata karatasi yangu ndio hii hapa. Kwa hiyo utachukua sugar roller yako iliyobakia utaiweka kando. Utahakikisha baada hapo umeifuta vizuri mashine yako na kitambaa safi. Mimi nishaifuta tayari. Ama nani huwa yanazunguka eh? Na ama nani kazi yake ni kuibana hii sugar roller pamoja na picha yako. Na hizi nati tunazoziona hizi hapa, hizi ndio za kukaza au kulegeza. Kwa hiyo usikaze sana, pia usilegeze sana, kwa sababu ukikaza sana utaharibu picha na ukilegeza sana utaharibu picha. Lakini pia unapokuwa unaibana picha yako, make sure hii sugar roller hii ni koti, unaweza kuzungushia huku au huku. Kwa hiyo sugar roller unaweza kaingizia huku au huku, ni sawa tu. Utaigeuza hivi kuliko chora maandishi mistari kunakaa upande wa chini, na huku kwenye sugar kwenyewe kunakaa upande wa juu. Shona hivi size hivyo bila kukosea. Na hii sugar roller yako iweke katikati ya mashine. Afu unakuwa unainyonga hivi. Lakini pia kama hautapenda kunyonga hivi, unaweza kutumia hendo hiyo yako pembeni. Unaikaza, unakuwa unafanyaje? Unakuwa unazungusha, ni wewe tu. Mara nyingi huwa sipendi kutumia hendo yako pembeni ya kunyonga hivi, huwa natumia tu hapa bana, nafuta tu bila mkono, na sugar yangu inaenda.
Hiyo make sure hii sugar roller kunaivuta nusu hivi. Inakuwa sawa kwa sawa. Na baada ya hapo unachukua kabisa picha ambayo unataka uibind, yani uibananishe na hii sugar roller. Kumbuka nimekwambia upande unaong'aa unakaa juu huku na upande wa mistari unakaa chini. Haya, picha yangu ndio hii hapa. Kwa hiyo hii picha unapima ili iweze kutosheleza. Kwa hapa naweza nikaivuta kidogo kwa sababu hii sugar roller haitakiwi igusane na hii picha hata kidogo mpaka picha imekaa vizuri chini imetulia. Ikigusana kidogo tu tayari ushaharibu picha. Kwa hiyo utaivuta hivi kidogo, angalau size hapo itakaa. Na baada ya hapo kwenye sugar roller kuna karatasi mbili. Kuna karatasi hii ya juu ambayo inang'aa na hii ya chini. Kwa hiyo utaangalia kwa makini hapa, utabandua. Utabandua sugar roller yako pamoja na hiyo karatasi. Hii sugar roller ina gundi ndani yake. Kwa hiyo unaivuta kwa staili kama hii. Unaivuta kwa staili kama hiyo taratibu, na ukivuta unailazia upande wa pili huko. Lali kabisa hivi. Usipoilaza vizuri, tunasema karatasi itajifinya. Hicho kitu tunaki experience sana. Kwa hiyo lazima uilaze vizuri. Angalia kabisa huko mwishoni kabisa huko. Na baada hapo unachukua picha yako. Picha yangu ni hii hapa. Nitaiweka kwa hapa chini hivi. Nitahakikisha huku imefika mwishoni na huku imefika mwishoni na huku pia imefika mwishoni, pande zote. Kama unavyoiona hapo. Na hilo ndio zoezi gumu kwenye kutengeneza picha mbao. Ukishaliwini hilo, mazoezi mengine yote ni mepesi. Baada hapo utaishikilia hivi, alafu unaanza kunyonga hii mashine yako, unaivuta hivi. Unapovuta ikianza kugusa, tuangalia hapa isichomoke hii picha. Sababu ikichomoka huku manake upande huu hautabandikwa. Upande huu hautabandikwa. Uwe makini sana hapa, usiende haraka haraka. Baada hapo naanza kuvuta sugar yangu taratibu. Navuta tu kwa spidi ya wastani, sio haraka sana au taratibu sana. Unaivuta hivi. Na unapokuwa unaivuta hivi, hii sugar roller inaenda kujibana na nini? Inaenda kujibana na picha yako. Unaivuta hivi. Unaweza kuipatia space huko kidogo. Unaivuta hivi. Unaivuta hivi mpaka mwisho. Si unaona eh? Yaani sugar roller yangu yote imebana kwenye picha vizuri kabisa kama mnavyoiona. Kwa hiyo baada hapo nakuja nakata humu pembeni. Na unapokata make sure hii space inayobakia itoshe kibao, usije ukakata ukala nyama kubwa afu baadaye hii sugar roller ikawa haina kazi tena. Kwa hiyo nitachukua labda kibao changu. Sasa mpaka hapo kazi ya mashine ya picha mbao ishaisha. Kwa hiyo unaweza ukaifunga kabisa ukaendelea na shughuli nyingine. Ukaifunga kwa siri kama hii. Ukaisogeza huko. Ukaendelea na shughuli nyingine za hapa na pale. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, nachukua kibao tutakilaza hapa. Tutahakikisha pande huu huku kuna space, huku kuna space, huku kuna space na hapo unaacha space, maana yake unapita katikati na mkasi wako. Maana yake sugar roller inaweza kutumika kivingine. Unaweza pia ukageuza ukakatia huku nyuma kwenye mstari. Japo mimi mara nyingi napendea kukatia mbele kwa sababu kugeuza huku nyuma labda kwa kuna mwanga unaangaza upande wa pili, kwa sababu ni rahisi kuja kukata nyama za picha. Kwa hiyo unapokata huku mbele, kwa sababu kwenye kibao nyama inabaki huku unakuwa unaiona, na kwenye picha nyama inabaki huku kidogo unakuwa unaiona. Unakata kibao chako hapa, unakata tu kwa kunyosha hivyo. Sasa kibao chetu cha hiki hapa.
Kitu kingine cha kuzingatia baada ya kuwa umeshamaliza hilo zoezi, usirashi mambo. Hiki kibao chetu ni cha A3. Kibao hiki ni kwa ajili ya kuweka ukutani. Ni tofauti kidogo na kibao cha A5. A5 kibao hiki ni kwa ajili ya kuweka mezani tu. Ndio maana kina kichuma hapa nyuma. Hakina tobo ambalo unaweza ukasema uwekee. Kwa hiyo kwenye hiki kibao aidha picha yako itakaa hivi, itakaa hivi landscape au itakaa hivi portrait. Ikitokea unaweka mezani kwa style kama hii, maana yake utakuja utaifunga hapa. Maana yake kichwa cha picha kile kimegeukia huku juu, utaiweka hivi. Ikitokea utailaza hivi, hivyo hivyo. Hii pini utakuja utaifunga kwa hapo, maana yake picha itakaa hivi. Maana yake vichwa vitakaa huku juu. Sasa hiyo ni kwa A ngapi? A5. Ametengeneza kwa madhumuni ya kuweka mezani. Ila ukiamua kuweka ukutani pia itategemeana. Ukiweka kwenye msumari hapa, hapo inaweza kachomoka, kwa hiyo unaweza kutumia nini? Ukatumia gundi moja na ita nano tape. Au cha A4 pia ikiwa imetengenezwa kwa aina mbili, unaweza kuweka mezani au ukaweka ukutani. Ndio maana unakuta hapa kuna kitobo na hapa kuna kitobo, lakini hapa pia kuna sehemu pa kuchomeka vichuma. Kwa hiyo unaweza kuweka mezani au ukutani. Hiyo nilikuwa nimeingizia tu. Kwa hiyo kwenye kibao chako sasa, hiki ndio kibao chetu ambacho picha yako itaenda kukaa, picha mbao yako. Kitu cha msingi, geuza nyuma hiyo uangalie, Maana yake ikikaa hivi itakaa hivi sehemu utakapopita msumari, lakini ikisimama hivi maana yake msumari utapita hapo, maana yake itasimama hivi. Kwa hiyo sasa kichwa inabidi kiwe upande huku juu. Kwa hiyo utachukua picha yako hii pia, kichwa unakiweka upande wa juu, usichanganye. Sawa? Lakini pia hii picha ya A3 huwa inakuwa ni ndefu kidogo, hiyo ni kawaida. Maana yake huku chini baadaye tutakuja tutafanyaje? Tutakuja tutaikata. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaweka picha yako itabidi uwe unaangalia upande upi utaukata, upande wa juu au upande wa chini. Kama utakata upande wa juu huku, maana yake utakapoibandika picha yako itabidi uisogeze hivi huku upande wa chini ifiti vizuri. Kama utakata upande wa juu, baraka uisogeze huku juu ili huku chini uje ukate. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kitu kingine ni kwamba kwenye hivi vibao vya picha mbao, hiki kibao unavyokiona hiki kina gundi, Hii nyeupe unaiona material nyeupe, hii ni karatasi tu. Kwa hiyo huwa tunaibandua hii karatasi na inabakia gundi. Kwa hiyo nitabandua hapo, nitaelekeza jinsi gani nabandua, nitabandika picha yangu, nitaelekeza jinsi gani nabandika picha. Kwa hiyo nitaiweka, hakikisha tena huko ndio kwa kutumia msumari vichwa vipo juu, nisije nikachanganya picha ikageukia hivi, maana utakuwa ushaharibu kazi nzima. Kwa hii picha mimi nitataka kuja kuikata upande wa chini, maana yake huku juu lazima nihakikishe kumefiti. Kumefiti. Angalia pembeni kama hamna dosari. Japo naomba pembeni picha nitakata kidogo. Sasa kabla ya kwanza kuna nini kwenye hii matili yangu ya picha mbao, huku nyuma kwa kuna karatasi. Kwa hiyo karatasi nalitoa tu. Nalitoa tu kama hivi. Na pale na kazi. Japo unaweza kaleka pembeni, nitaonyesha kazi yake mwishoni. Kwa hiyo hii ndio picha yangu naibandika pembeni kama ilivyo. Inakuja hapa. Hakikisha pembeni hamna sehemu inapotokeleza. Huku huku hapo ipo fine. Baada hapo unaikandamiza kwa umakini kwa sababu kama hii picha yako. Unaibinua picha yako hivi, unaishika hivi. Alafu unabandua hii karatasi. Na usibandue yote, utabandua angalau hadi mdogo kidogo tu. Nitabandua karatasi yangu. Bandua karatasi yangu. Hii karatasi najua kibandika. Baada hapo naikandamiza hapo. Alafu nikikandamiza hapo, naachia picha yangu, hii picha yangu inakuja kuganda kwenye gundi moja kwa moja. Ndio maana nikasema kisha mwanzoni umeipima. Hapo nimebandika. Baada ya hapo unainua hii picha yako, unaanza kuvuta huku chini ili karatasi huku chini. Vuta tu hivi au kuvuta tu hivi inawezekana, lakini unaweza karibu picha yako. Unakuwa unavuta kidogo kidogo. Unavuta labda Unavuta hivi, alafu humu unaendelea kubandika kwa unaenda kwa staili kama hii. Unavuta tena kidogo hivi. Taratibu. Unaenda unabandika kwa staili kama hii. Sababu ukisema unani tu haraka haraka, picha inaweza ikajikunja. Bila kusahau, kilikuwa unahitaji material yoyote yale pichambao, utapata kwangu, kuanzia mashine, kuanzia vibao, kuanzia makapeni, mikasi, kila kitu. Nakufanyia delivery kwa uaminifu mkubwa mahali popote pale ulipo nchini Tanzania au hata kama upo nje ya nchi. Wasiliana na mimi utapokea mzigo wako. Biashara nzuri sana kwa vijana sababu haina complication, ina mtaji mdogo. Ukiwa na 500,000 tu unaweza ukaianza biashara na uhakika faida ni mkubwa, kwa sababu mashine ukishakuwa nayo basi mzigo unao unanunua ni vibao tu. Kwa hiyo mpaka hapo guys, nimemaliza kubandika pichambao yangu kwenye frame. Ila sasa zoezi letu bado halijaisha, si unaona? Kwa hiyo inabidi nije nikate humu. Nije nikate humu, na mara nyingi kukata humu tunatumia nini? Tunatumia kisu. Tunatumia visu vinakuwa kwa staili kama hii. Tunaviona? Kwa hiyo tunaanza kukata picha yetu. Tegemeana unakata upande upi. Sasa basi kitu kingine kwenye hizi frames, bali nionyeshe kupitia hii frame ndogo ili uweze kuona. Kwenye hizi frames ndio walivyozitengeneza. Unaona? Yaani hapa juu sehemu pa picha wamepalaza, yani hapa. Wamepalaza. Maana yake na unavyokata utapita humu na kisu chako sha. Kwa hiyo uwe makini. Unaona? Unaweza ukakata kwa staili kama hii hapa, unanyosha tu hivi. Na sio unakatakata hivi, ukiweka kisu hivi unavuta moja kwa moja. Sasa mimi sipendi mara nyingi kutumia staili hiyo. Mara nyingi mimi napenda kuweka hivi. Kwa hiyo nikishaweka hivi nanyosha moja kwa moja. Moja kwa moja mpaka chini. Kama unavyoona pamenyoka safi, tunapaona? Tunakuja upande mwingine. Kwa utaamua upande wa juu au wa chini, yote sawa. Hakikisha kisu chako kinakuwa kikali. Ukiona kimeanza tu kwa butu, badilisha. Unaona? Umenyoka straight. Nitakuja upande huku mwingine. Na kitu kingine, hebu hakikisha isinate sababu kinata unapoibandua mara nyingi huwa inatoka na hii nyama, maana hii hapa ni rangi tu nyeusi. Kama unavyoona, kuja na upande wa mwisho. Kwa hiyo picha yangu nimeikata kwa staili kama hiyo. Unaona ilivyo? Sasa hii picha kama mnavyoiona frame lake ni jeusi. Kwa hiyo huwa tunachukua marker pen. Kwanza hata tusingekata picha yenyewe pembeni ina asili ya weupe. Kwa hiyo tunachukua marker pen tunachora huko pembeni ili mtu asigundue kama ni hii picha tumeibandika fulani au kama tumeikata fulani. Agundue kama ni picha ambayo tumeunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo utachukua marker pen yako, pia uwe makini sana. Chukua marker pen yako, endelea kupaka huko pembeni. Kwa hiyo hii kazi yangu ishakamilika na ipo tayari kwa ajili ya kwenda kwa mteja. Baada ya hapo utafuta tu vizuri picha yako, utachukua karatasi yako ile ambayo Kuibandua sugar roller. Utaiweka hivi, mteja anakuwa na unbox yeye mwenyewe. Utaiweka hivi, utachukua ule mfuko wake, unaweza ukaandika maneno yote na makapeni hapa kama ni ya congratulation au la. Kwa siku unaingiza picha yako. Ingiza picha yako huko kwa kama hii, unabandua hii seal, unaibana. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo. Kwa guys yangu, guys, picha yangu ipo tayari kwa ajili ya kwenda kwa mteja. Kwa yeyote ambaye anahitaji kuanza biashara hii, make sure unawasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako. Anayehitaji pengine apate mafunzo ya kina zaidi jinsi ya kutumia mashine, wasiliana na mimi. Anayehitaji vibao, wasiliana na mimi. Na kwa yule ambaye anahitaji kuprintiwa pichambao, gharama ni hizo hapo kwenye kila picha. Anahitaji kuprintiwa pichambao aina yoyote ile, gharama ni hizo hapo zinazoonekana kwenye screen yako. Na unanitumia picha yako WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, na mwisho wa siku ukishanitumia picha yako WhatsApp na kuprintia na kuagizia mkoa wowote mahali popote ulipo. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.